Mtume, dada wakati maombi yakiendelea alijisikia tumbo linamuuma sana. Na alipoenda chooni kuna mtendakazi pia ameshuhudia na kumsaidia, amepushi hirizi na damu nyingi sana zimetoka.
Amepushi hirizi
Ndio, wakati maombi yakiendelea.
Na damu imetoka.
Ndio mtume.
Mtendakazi yuko wapi?
Yuko hapa.
Kimbia. Ulikuwa naye chooni?
Ndio baba.
Wakati amepush.
Amekuja anapiga kelele, akataka kuingia chooni, nikamwambia push hapo hapo, akaanza kupiga kelele.
Ukamwambia push hapo hapo.
Alipopush hivi ndio ikatoka hirizi na damu nyingi.
Na damu.
Ndio baba.
Njoni hapa. Hebu tuonyeshe hiyo hirizi mara moja. Nani mtenda miujiza? Chochote alichokuwekea ndani kitatoka in Jesus name. Ah, Jesus. Yesu ni mtenda miujiza. Unaona pale kuna hirizi na damu pembeni ambayo yuko wapi mtendakazi yule? Kimbia. Wakati anapushi na damu ikatoka.
Ndio baba.
Mama, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kizazi.
Na nini?
Kizazi.
Kwa muda mrefu?
Ndio.
Ukujua ni nini?
Sikujua nini, nilikuwa najua na ujauzito.
Sasa wakati ufikiri una mimba?
Wakati una swali pale nikasikia kitu kimemwagika, nikakaa chini, ndo nikamwomba mhudumu mmoja mama akanisindikiza chooni.
Yupi?
Mama mmoja hivi ndo nikakutana na huyo.
Yuko wapi aliyemsindikiza? Uliyemsindikiza?
Yuko mama hivi amevaa gauni kama la pinki, alikuwa na ndoo saa zile
yule kule anakimbia yule. Mama, tumbo lilikuwa linakusumbua wapi?
Sehemu yote ya kizungu.
Minya sasa, tafuta. Inauma tena?
Hapana.
Hapana. Mama, huyu wewe ndio ulimsindikiza chooni?
Ndio.
Alikuwa anasikiaje?
Pale.
Ulimkuta wapi?
Pale chini pale kwenye kiti analia.
Analia.
Akaniambia kuna kitu kimetoka, nifanyeje? Nikamwambia twende chooni, nikampeleka.
Ndio akasema anasikia kutoa kitu.
Nilipofika chooni kikatoka.
Ulikuwa unafanya nini? Hutaki azae? Eh? Kwa nini? Kwa nini? Umechelewa sasa, umeshachelewa. Unaharibiwa na utakula nyama yako mwenyewe. 1, 2, 3. Out!